Kila mtu ako na historia, anasema alianza hii, alianza hii. Lakini je, wewe hiyo ni ukweli Kenya wanasema? Si ni ukweli? Oketch Salah baada ya baba kukufa, yeye ndiye ana trend sasa kwa mitandao. Ni ukweli ama uongo? No, nauliza swali. Tulia, tulia. Siongee ubaya kuhusu nani? Oketch Salah. Lakini yeye mwenyewe amejua ni kwa nini amekuja ana trend ya shike ODM kusudi iende wapi?
Usikuze bosi, huyo ni boss.
Iende mbele. Si ni ukweli? Wewe kama huwezi sikizana na one term, hiyo itakuwa ni yako. Kama huwezi sikizana na watu wa two term, hiyo itakuwa ni mambo yako kibinafsi. Si ni ukweli? Mimi napomalizia basi, sawa, yule jamaa wangu wa one term. Napomalizia, nataka tufanye hivi. I want us to support the government. Kama unataka kuendelea, wale ambao wanataka kuendelea na serikali ya Ruto. Maanake tumesema serikali ya Ruto sio serikali ya Mkalenjin, ni ya serikali ya kila mtu. Mnaongea kuhusu two term. Mimi nitajaribu kuambia tu hapa hivi, nakuja kumbuka hii sura. Mnaangalia two term. Na tunaangalia kuhusu Singapore yenye mmeambiwa ni 2055. Jiulize swali. 2055 mtafika mkiwa na president gani? Mimi nawaambia hivi, siri ni hii. Kama sio kifo, tunaenda 7 term na William Samoei Arap Ruto. Thank you so much.
Yeah?
Na leo nataka nizungumze na mambo ya ODM peke yake, ndio mwingine achukue kutoka hapo speaker. Speaker, mambo ya ODM sasa, sisi kama wananchi, na mimi nataka niongeleshe viongozi sana sana viongozi. Kuna mchezo hapa inachezwa eti kuna watu wa Oburu Odinga na kuna watu wa vijana pande hii, bwana speaker. Lakini sisi kama Broad Based tunajua party leader ya ODM ni Oburu Odinga, speaker. Na kama wewe ni kijana, wewe ni youth, unataka ukuwe party leader wa ODM, ngojea wakati wako. Ngojea mpaka ile siku utasikia Oburu Odinga ameachana na hii party, wewe ukuje pia ukuwe party leader. Lakini kwa saa hii tuko na party leader na ni mmoja, ni Oburu Odinga. Na sisi kama Broad Based hatutoki hapo. Na ukisikia ni mbaya, toka ODM, enda anza chama yako tukuonee. Speaker, unajua watu wanapima wa Kenya chumvi sana na sukari. Saa hii hawafanyii wananchi kazi. 2027 ndio hii next year. Wameanza kutuletea mchezo ya karata ya ODM tusahau. Hatuwezi sahau. Kama ufanyi kazi, hata kama uko ODM unaenda nyumbani. Mnatuletea sarakasi hapa ya shilingi 2 ndio tusahau. Tunajua barabara utengenezi, tunajua basari upeani. Wewe uko ODM, mwingine ako hapa miaka nenda miaka rudi, ako Citizen. Hakuna kitu amefanya Nairobi. Eti anakuja kutuambia hapa eti yako na kuna ODM A, ODM B. Hatuwezi. Na mimi nataka niambie wafuasi wao, bwana Spika, kama mko hapa, waambie Nairobi itakuwa kijiji kidogo sana kwenu. Tunawatega hapa mbele. Tunajua mnakuja na tunawatega. Nairobi itakuwa kijiji kidogo sana kwenu, Speaker. Lakini pia nyinyi watu wa ODM tunawashangaa sana sisi kama Broad Based. Tumewakaribisha tu juzi kwa serikali, mumeanza kutupea condition, Speaker. Mimi nashangaa na watu wa ODM, bwana Speaker.
Kuna swali ambayo uchukua swali mbili. Order, order please.
Bwana, mimi ninasema hivi kwa ujasiri.
Hey.
Hapa hatutadanganyana. Hii swali ati sijui mtu ameenda kwa mkubwa amemwangalia sasa anakuja kudanganya watu hapa. Unaona? Haitafanyika. Wewe juzi juzi ulikuwa kwa nini? Sasa saa hii ndio unatudanganya ati sasa kuna kitu bwana.
Oi, oi. Order please. Hapa kuna swali.
Speaker, wacha nijibu ndugu yangu. Na asikize sana kwa makini. Unajua unapokuja kwa floor, unaongea ile mada ambayo iko kwa floor. Huwezi kuja na mambo yako. Saa hii mimi nimesema ninaongea na mambo ya ODM.
Na sijasikia swali ndugu yangu anauliza, lakini wacha nimwambie na nimwambie for free. Party leader ya ODM ni Oburu Odinga. Uende right, uende left, hapo ndio tuko. Speaker. Na nimwambie huyu mwenye kama unang'ang'ania mtu hapa, mwambie akuje Nairobi asimame bila ODM ndio tumuonyeshe. Speaker. Lakini mimi namalizia nikiambia watu wa ODM, na nyinyi msitupime bangi. Mumekuja tu juzi kwa serikali. Speaker, nasikia mnataka deputy. Nasikia mnatishia Ruto eti mnataka deputy. Speaker, nataka protection niongee hii.
Ne asetieko wachno.
Sitaki mtu aongee.
In sawa, record. Order, order, my friend. Mtu akiongea kwa floor, nataka mnyamaze msikize yeye. Ndio baadaye ukuje urekebishe hapa ndani. Wacha kupiga kelele nje. Naomba wacha patie mtu time yake aongee hapa. Endelea.
Mimi nataka niambie speaker watu wa ODM. Ninasikia hapa mmeanza kutishia Ruto. Ho, kama hutupei deputy ho. Nataka niwaambie for free na msikie leo, leo ni tarehe 8. Bila ODM Ruto atakuwa rais. Hiyo ni free. Na kama hamtaki pia nyinyi toka tuone. Speaker. Unajua speaker, tuambieni ukweli.
Order, order.
Speaker.
Ngani wacha.
Speaker.
Order. Order please.
Unajua speaker, mimi nataka niambie order.
Order, order, order.
Speaker, mimi nataka niambie watu wa ODM. Sisi kama serikali ya broad based, we are not desperate. William Ruto is no longer desperate. Saa hii hata mkitoka na hiyo ODM, Ruto atakuwa two term. Na mnangoja nini tafadhali watu wa ODM? Sisi tunataka party ambayo iko na msimamo. Tunataka party ambayo iko na future. Hatutaki party ya kugonganisha wananchi. Wengine sio wako Busia, wengine sio wako wapi. Hiyo si party tunataka. Tunataka party ya kwenda na William Ruto Singapore. Na kama hamutaki Singapore itawatoka my friend. Tutaenda Singapore bila nyinyi. Mutarudi mahali mlikuwa mnateseka my friend. So, mimi naambia ndugu zetu, order.
Oye, nani tulia bwana. Tumeshaongea. My friend kaa chini. Sitaki kelele hapa. Oye, order.
Speaker, watu wa ODM, sasa nataka niwaonye. Hatutaki vitisho kwa William Ruto. Endeni mupangane na ODM na tunajua ODM party leader ni William nani Oburu Odinga. Hao wengine waambie wangoje wakati wao. Na kama hamtaki muende nyinyi wote hizi party mbili mjipange. Speaker. So watu wa ODM, mimi nawaambia for free. Sana sana Nairobi msipojipanga, mutaoshwa. Gachagua ataosha nyinyi Nairobi kama hamwezi jipanga. Speaker. Gachagua ataosha nyinyi hapa Nairobi. Mujipange, muache kusambaratika. So that ndio mupate kiti. Speaker. So namalizia nikiambia watu wa ODM, msitishie Ruto. Sisi tumewakaribisha kwa serikali juzi. Mkuje na mpango ndio tuwapange. Thank you very much.
Leader of majority, tafadhali nawaomba tukuwe na 30 second silence ya kukumbuka Sheila ambaye ameuawa pale Huruma. Sheryl. Asante sana Bwana Spika.
Mr. Speaker, controller wa Kisii.
Asante sana Bwana Spika, na hii nataka iende direct kwa CS Murkomen. Murkomen, hakuna venye nchi inaweza endelea pasipokuwa na usalama. Usalama inasaidia sana na inachangia kiwango pakubwa kwa kuendeleza uchumi ya nchi. Kwa mfano, mtu akitaka kuanzisha biashara yake, first consideration ni usalama wake, ndio anafuata vitu zingine kama transport na market na kadhalika. Therefore, Bwana Murkomen, you are no longer in a university. Saa hii unafanyia wananchi kazi. Lazima ujue kama serikali inapata intelligence kila asubuhi, mko na intelligence, munajua Lower Embakasi iko namna gani? Nairobi yote iko namna gani? Munataka utani convince aje ati mtu ako na bunduki AK47 mpaka anaingilia nayo kwa chemistry ya mtu na anamtishia? Hilo lilinishangaza sana Bwana Murkomen. Na kama umeshindwa kazi, Wakenya wazalendo ni wengi sana, munaharibia rais ile mpango ambao ako nao ya kuendeleza taifa. Tunaomba sana Bwana Murkomen, tunataka tujue perpetrators ni akina nani, sababu bunduki haiwezi patikana kwa raia wa kawaida. Na kama raia alikuwa na hiyo bunduki, nani alimpea? Na ningependa kuomba kitengo cha usalama, bunduki za Kenya zikuwe na trackers, ndio bunduki ikitoka point A kwenda point B inajulikana ilitoka station saa ngapi na ilienda huko saa ngapi na nani alitumia na alitumia kufanya kazi gani. Bwana Spika, nataka niingie mambo ya ODM. Na hii nataka kusema hapa wazi bila kupinga, sababu mimi pia naona hapa kwenye tuko hapa naona mimi nikikimbiza na wanaume 2027, sababu nimeangalia sewage hapa ni mbaya, maji hatuna, kina mama wetu wanateseka hapa, hakuna madawa kwa hospitali, na hiyo ni kazi ya MCA ambapo ikifika 2027 na waomba. Lakini niko na kasoro moja na chama yangu ODM, na hii nataka iende kwa NDC na NEC ya ODM. ODM 2013, 2017 karibu nikufe pale Migori maandamano. 2022 karibu nikufe pale Kisii. Sasa mimi mkininyima hiyo ticket msinilaumu. Lakini nataka kuongea kitu moja, Mr. Speaker. Nataka kusema kitu moja, Oburu. Wewe ndio party leader ya ODM, lakini pia nimesikia kitu Babu Owino anasema. Babu Owino ako sawa, na mtoto akilia ujue ni njaa. Ile kitu Babu Owino anataka apewe. Ni position Babu anatafuta. Babu hajatoka ODM. Hata nimesikia vile Orengo ameongea pale Busia, hawajatoka katika chama cha ODM, wako ndani, lakini kuna walafi katika chama cha ODM inafanya tukue na ODMB. Sasa mimi nakuomba sana Bwana Oburu Odinga, party leader, ita hawa vijana especially Babu Owino, kana yeye chini ujue ni nini shida. Asante sana Bwana Spika.
Kori wuoyo maber, umeongea kama mwanaume.
Na sasa ndio nimerudi sasa kwa bunge rasmi. Na narudi watu wakielekea Singapore. Mmefika Singapore? Sasa sikizeni watu ya ODM. Kuna ODM A na kuna ODM B. Hii ODM A ndio sisi tunajua ile ya Oburu. Ule mzee sasa tunapitia Canaan ndio tuingie Singapore. Huyo ndio mzee sisi tunajua mwenye Raila alituachia.
Hakumwacha.
Raila alituachia Oburu Odinga.
Wongo wewe.
Tangu Raila alale, Oburu Odinga ameamsha ODM. Amefanya ODM imekuwa chama kubwa zaidi Kenya mzima.
Odinga.
Hao wenye wanapapa mdomo ni wale wezi na watapeli, wanataka kuepa na ODM. Na mimi najua lakini Ledama ako hapo na rungu iko na kerere. Mtu akileta upuzi, rungu, kerere, kichwa apigwe, kwa sababu lazima ODM ifanye jambo. Na mimi nataka hii mambo ya ODM iishe, ndio sasa mambo ya ile watu ianze. Ruto apite 2027, alafu hii mambo ya hii watu kuanzia hapa Roysambu mumesahau kwenda pande ile, wale watu wa shares, wale watu wa kufinywa, wale watu wa kulia waendelee kulia. Mimi Kenya itakuwa mzuri kama hao watu walii. Kenya itakuwa mzuri. Ndio Kenya iendelee na ikuwe mzuri, lazima watu wengine walie hapa, wapige kelele, ndio Kenya ikuwe mzuri. Wanasemanga Kenya ni yao, Ati hawa ndio wanajua kutengeneza manyumba ya classic. Oh, sisi tukiwa kwa Manyata au wako Singapore. Sasa Singapore inaenda Narok. Sasa hii Narok mnaona tuko na first floor. Hapo mbeleni hatukuwa na first floor. Hatukuwa na gorofa. Sasa hii Narok iko na gorofa ya gorofa 3, 4, 5. Tangu Ruto aingie kwa hii serikali. Sasa hao watu wanaona sisi tunaendelea, hasa ndio karibu tuingie Singapore. Wanataka kutukatishia Singapore yetu. Ruto, endelea na hii kazi yako bwana. Tunasema two term ndio hii mambo ya hii kelele ya hii kilio ya hii watu ianze.
Bado tuko na huzuni ya kifo ya baba. Rest in peace Amolo, rest in peace. Asanteni sana Wakenya kwa kulia na kukuwa na huzuni ya kifo ya baba leo, kwa sababu mimi ni mwanachama wa bunge la wananchi ya Jacaranda number 5. Mimi ni memba wa ODM number 15. Mimi ni memba wa two term number 35. Na mimi katika the new movement of the ODM party, tunataka kuambia viongozi wa chama cha ODM, chama cha ODM kinataka kizazi mpya ambayo iko na mwamko mpya ya kupeleka chama mbele. Nataka kusema ya kwamba ukiangalia enzi ya Raila Amolo Odinga, ODM ilikuwa na mikutano Nairobi kila mwezi bila kukosa. Baba, tangu uende Kamkunji inatamani ODM baba. Baba, tangu uende Uhuru Park inatamani ODM baba. Baba, tangu uende Jacaranda Grounds inatamani ODM. Nataka kuambia wale watu wanapingana na wale vizazi mpya ambao wanaelekeza ODM mbele. Saa hii mkiangalia kuna viongozi wengine wa ODM wanafikiria ODM inafaa kufanya mikutano Homa Bay peke yake. Kuna watu wanafikiria ODM inafaa kufanya mikutano Migori peke yake. Nataka kuambia William Samoei Ruto, ukisikia mtu ako na mkutano ya ODM Nairobi, saidiana na yeye, kwa sababu hiyo ndio nguzo ya broad-based government. Na nilifurahishwa sana na yule kijana ya baba ambaye alituachia, ambaye anaitwa Okesh Sala. Wangapi wanajua Okesh Sala? Nani anajua Okesh Sala? Mnajua Okesh Sala? Wapi nduru ya Okesh Sala? Asanteni sana kwa mapenzi. Mimi najua kuna watu wenye wanataka kuua ODM, ndio maana wakiona mtu anafanya mkutano ya ODM wanapigana na yeye. Mimi ni mwanajeshi katika the movement of the young ODMs ambaye juzi tuliita comrades wakuje wa recruit pale KICC, alafu wenye wivu wakaanza kuvuruga mkutano yetu. The spirit of Amolo Odinga haitalala kama mtu anaharibu ODM. ODM belongs to all of us. I have told you. Kama wewe unafikiria you can be a party leader of ODM in Homa Bay alone, you are lost. The capital city of ODM ni Nairobi. Kiherehere ya ODM yote inaanzaga hapa Nairobi. Kuna watu wanasema ati they think that we want to go back to the streets for demonstration. Kuna watu hawajawahi rushwa na risasi hapa, ndio maana wanatamani demonstration. Risasi sio mchezo. Raila aliona tuko na jeraha. Mimi niko na jeraha mbaya sana ya risasi. Mtu akuja toi longi. Niko na jeraha mbaya sana ya risasi, mimi naweza lia. Niko na jeraha mbaya. Niko na jeraha mbaya. Mimi ni kilema na risasi. Hatuwezi kubali. Hatutarudi nyuma kwa mambo ya kurushwa na risasi ati tuko maandamano. Sisi Baba Raila Amolo.
Mr. Speaker, I think, no, just relax.
Nani?
Just breathe in and out.
Bring your question. Bring your question.
Yes, tulikuwa kwa agenda. So issues of risasi kwa mguu yako and the rest haikuwa kwa agenda. So can we just go?
Si ni ya ODM.
No, ODM does not.
That is ODM thing, bro.
No.
I'm framing my agenda, bro.
Sawa, sawa.
Yes.
Sawa, ni agenda lakini sawa.
Nilipigwa nikiwa kwa ODM, si ni kweli?
Sawa, malizia basi. Malizia 1 minute.
Sasa mimi naendelea kusema ya kwamba hatuwezi, hatutakubali kuambiwa
Ati turudi kwa maandamano, na baba alishatutoa kwa maandamano akatuleta broad base. Na ukiangalia yule kiongozi wa broad base ni William Samoei Ruto, na Ruto alikuwa mwanachama wa Pentagon in the year 2007. You cannot run away from your eldest son who has now become the president of Kenya. Last thing that I want to say, we are not going to massage someone's ego to make them the greatest opposition leaders. If you want to be an opposition leader, lead your wife into opposition, lead your children into opposition, lead your mother into opposition, lead your grandmother into opposition. But sisi, damu ya baba ambaye ameaga sasa, hatuwezi betray baba atupeleke kwa serikali, tujiondoe, tuende tupige kwa barabara. Tutalia and there will be no one to console us. Mimi ni Ogonda Ogonda, the incoming MCA for South C, ambaye amechaguliwa na mimi natoka kwa ukoo ya Jaramogi mimi. I am the last in the generation of Jaramogi Oginga Odinga. Mimi ukipima damu yangu na damu ya baba ni kimoja. Katika nyumba ya Ida, I am the last born. Look at me. I look like Mama Ida. I come from that family. Asanteni sana.
Hiyo kitu mnaichukulia kama kitu ya mzaha, lakini ikifika kwako ndio utajua ya kwamba panga si mzuri na bunduki si mzuri. Mr. Speaker, hao vijana, mi nashukuru sana ule kiongozi wa polisi ambaye ako kule Mombasa alisema ya kwamba yule mtu yoyote ambaye atapatikana akiwa na panga ama bunduki auawe. Hiyo na support 100%. Kwa sababu watu wenye wanauawa usiku, unapata mtu ameanza kazi yake kwa duka, analetewa bunduki, anapigwa na katwa. Kama kuna kijana ambaye alikatwa kichwa, hiyo kitu ikaniuma sana. So mi naelekeza hii maneno kwa mkubwa wa polisi, naelekeza hii maneno kwa mkubwa, kwa CS Murkomen, aangalie hii maneno, aache kufanya serikali ya William Ruto kuonekana kwamba ni ya kuua watu, kwa sababu William Samoei Ruto hakuna siku hata moja alituma mtu kuenda kuua mtu mwenzake. Hiyo hakuna siku. Mimi nataka, alisema pige watu risasi ya mguu wenye wanafanya mabaya. Sasa mimi nataka Kipchumba Murkomen na mkubwa wa polisi waingilie hii maneno, wananchi waache kuuliwa kiholela holela na mapanga. Wananchi waache kupigwa vibaya, waache kunyang'anywa ile kitu kidogo ambayo wamepata kwa serikali ya William Ruto. Mada ya pili tumeona ya kwamba kuna ni ODM. ODM tuko na ODM B na ODM A, na nimeona watu wanaongea mambo yenye haishikani. Nataka niwaambie kitu ya kwanza, ya kwamba kiongozi wa ODM tunajua mmoja ambao ni Oburu Odinga, hakuna mtu mwingine. Kitu ya pili, wale watu wenye wanaandama Oketch Salah, tafadhali mwende mkaoge, mkishaoga ndio murudi muongee kwa jina ya Salah, kwa sababu huo Salah ametembea na Raila Amolo Odinga, wewe haukukuwa wakianzana. Kila pahali, kila safari yenye Raila Odinga alikuwa anaenda, Salah alikuwa kando yake. So wewe unaweza kuwa pale unaongea mambo yako, lakini haujui ni nini Salah iko ndani kwa akili yake. So wale watu wenye wanaandama Salah, mimi nawaona, ukitaka kuongea kwa jina ya Salah, enda ukaoge, ukule, ushibe, ndio ukuje ongee jina ya Salah hapa. Nashukuru sana kila mtu ambaye ako hapa, mwenye tuko hapa vyama tofauti tofauti, lakini tunajua Kenya ni moja. Sera za ukabila acha zikome leo. Hii mambo ya kusema Wajaluo, Wakisii sijui nini, hapana. Kila mtu ni Mkenya. Asante sana Mr. Speaker.